Hello, karibu sana katika channel yetu ya Alimachu Online TV. Leo tutazungumzia kitu kimoja kinaitwa optocouple. Je, unajua optocouple ni nini? Basi kuwa nami mwanzo video hii mpaka mwisho video hii ili ujue optocouple ni kitu gani. Usisahau kusubscribe na kulike pia katika video hii. Na tuna group hilo hapo, unaona unapata kuliona, najifunza ufundi. Unachangia kiasi kidogo tu cha fedha. Haya, leo hiyo unapata kuiona hapo ndo optocouple kwenyewe tayari, na hii ndo sambuli ya optocouple tayari kama unavyopata kuiona. Na sambuli upande wa diode hiyo hapo, hiyo inaitwa IR LED, IR LED tayari. Na upande wa pili unapata kuona huku unaitwa transistor photo. Upande wa pili ni transistor photo. Kwa unapata kuiona hiyo ndio sambuli ya nini optocouple, optical coupler tayari. Na hii ndio optical yenyewe coupler kama unapata kuiona ndugu mtazamaji katika skrini yako hapo. Umeziona zipo tatu hizo optical, hiyo optocouple tayari. Optical coupler zipo tatu, na hizo tatu kila moja ina kazi yake tayari, kila moja ina kazi yake, na optocouple zina kazi tofauti tofauti tayari, kama unavyoweza kuiona kwenye mchoro hapo sambuli yake. Hizo optocouple zina kazi tofauti tofauti tayari. Optical coupler tayari, kazi ya kwanza ni kama inacheza kama regulator ya kuchezesha voltage, yani kupunguza na kuzidisha tayari. Kwenye sana kwenye mashine za TV au za deki inapatikana. Sasa baadhi ya redio ambazo zinatumia mfumo wa chopa, hii optical coupler inakuwa imo tayari. Kazi yake ni kutingiza volti ziwe maximum. Kama zimewekwa volti, yani tujasitoa volti 14 tayari inakuwa na zile zile volti 14. Kama ni volti 5 zile volti 5, na unapoitoa hizo volti zitapanda sana, zitapanda sana kushinda unavyotarajia tayari. Hiyo ndo kazi ya optical coupler. Kazi ya pili ya optical coupler ni kama switch au ni switch unaweza kusema, ambayo inakuwa inaenda ku off na kuwasha tayari, haswa ile power za flat zenye chopa mbili. Chupa moja inatoa voltage standby ni volti, chukule mfano labda volti 3, volti 3.3, nyingine na volti 5, nyingine 4.9. Alafu kuna chopa nyingine ambayo inakutoa volti da 30, volti 25, volti 12. Sasa pale panakuwa pa optical coupler ziko tatu, mbili za kufanya volti za sawa, zinacheza kama mfumo wa regulator, ni kuweka volti sawa, na ile moja iliyobakia ni switch ya kwenda kuswitch ile chopa kubwa ili kuamua kutoa moto au la. Tayari hiyo ndo kazi ya optical coupler tayari. Yani inacheza vitu tofauti tofauti, upande wa switch na upande wa kuregulate moto kuweka. Hiyo ndo kazi ya optical coupler. Haya, E L L nini A E R E R LED tayari. Hii ni kama LED ile kwenye remote tayari. Hiyo unapata kuiona ni sambuli ya diode tayari, ni kama ile ya kwenye remote tayari. Na hii photo transistor ni kama ile ya kwenye TV, ile ambayo kuna TV inapokea control kutoka katika remote kupokea ndani ya TV tayari, ndio hiyo photo transistor. Na hii IR LED ndio kama ile kwenye remote tayari. Oh, endelea kufuatilia video zetu tayari ili ujue ni ipi inafanya kazi ya kwenda ku off, yani kuwasha na kuzima, na ipi ambayo inafanya kazi ya regulator kuzidisha moto na kupunguza. Endelea kufuatilia video zetu za Alimachu Online TV. Usisahau kusubscribe na kulike video zetu, na vile vile tunalo grupu la jifunze ufundi. Grupu hili unachangia kiasi kidogo cha fedha kwa kujiunga na kwa mwezi.
Grupu hili la kuwezesha wewe kujifunza vitu tofauti tofauti. Si kila kitu tunashare kupitia online, vingine najifunza kupitia WhatsApp. Karibu tena.